Tabora, karibu Toronto.
Waswezi wacha unyale. Hizi ni sherehe bwana.
Mbunge wa jimbo la Tabora Mjini Emmanuel Adam Mwakasaka ameshauri jamii na serikali kuzitambua na kuziheshimu mila na desturi za utamaduni wa Kiafrika kwa makabila yote nchini. Mwakasaka ametoa ushauri huu wakati wa sherehe za Waswezi zilizofanyika kata ya Tambukareli, manispaa ya Tabora, kwa lengo la kuomba kutambuliwa na serikali na jamii kwa ujumla kuwa utamaduni na mila ndiyo alama ya makabila kwa kila mkoa hapa nchini.
Ujumbe huu uwafikie na viongozi wa serikali, madaraka yoyote, na hasa yanahusiana na tamaduni zetu, yanayohusiana na mila na desturi zetu. Madaraka anaweza kupewa hata mtoto anayetambaa. Yule ndio kiongozi. Uongo kweli? Si ndio mila na desturi zetu? Wale waliomtunuku ndio wanajua ndani yake ana nini huyo. Kwa mimi niwaambie ndugu zangu Waswezi, mimi nilikubali kuwalea na nitaendelea kuwalea, tutaendelea kuwasaidia. Na bahati nzuri Mbaraza yuko hapa leo, mna bahati sana. Waswezi wacha unyale.
Naye mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Tabora Mjini Mohamed Katete wanakiri utamaduni wa Waswezi ni alama ya mkoa wa Tabora na kuahidi kutatua migogoro yao.
Mimi nakumbuka kama niko mdogo, alikuwa akija hapa Mwalimu Nyerere, kabla hajaingia kwa mkuu wa mkoa, anakwenda kwa Mama Maimuna kusalimia, kwa sababu anajua Tabora bila Waswezi hamna kitu chochote. Waswezi ndio wanabeba mila na desturi ya Tabora. Kwa hiyo mimi niseme kama mstahiki meya, niko pamoja na Waswezi kwa gharama yoyote. Iwe mvua, iwe jua, Waswezi tuko pamoja.
Na Waswezi ndio kiungo kikubwa katika manispaa yetu ya Tabora. Ukizungumzia Waswezi maana yake unazungumzia mji wa Tabora. Kwamba viongozi kwa pamoja tusimame kuwasaidia Waswezi juu ya changamoto hizo. Tuhakikishe sasa tunamaliza matatizo yao ili kusudi waweze kuwa huru.
Shabani Muhinda na Yasini Mwarabu ni baadhi ya viongozi wa Waswezi mkoa wa Tabora, nao wanatoa neno la shukurani.
Mshauri kama kawaida. Kwa hiyo niko katika mila hizi, siwezi kuziacha kama tulivyoachiwa na wazee wetu.
Niwashukuru kwa niaba ya Waswezi kutusikia sauti yetu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie na nyinyi moyo wa imani, na kwa risala iliyosomwa kwamba tuna unyonge na imefikia mahala tuombe kwenye chama, tuombe serikalini ili tuweze kusaidiwa, haki ziweze kupatikana.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.